Hiyo milio unajua kwamba saa 7 imegonga juu ya alama saa za Afrika Mashariki, tarehe ikiwa ni 8 mwezi Januari mwaka 2026. Nakukaribisha sana ndani ya matukio ya runinga Elewa awamu ya dhuhuri. Jina langu ni Ann Kihumba. Na kumbuka vile vile unaweza kufuatilia habari zetu kwenye mitandao ya kijamii tukienda kwa jina la Elewa TV. Na tukiingia kwenye habari ni kwamba Rais William Ruto ameongoza hafla ya awamu ya pili ya migao ya mitaji kwa vijana ya biashara awamu chini ya mradi wa Nyota Fund, hafla ambayo inatendeka katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Mradi huo na ulioanza mwaka jana unatarajiwa kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na vile vile kuweza kuimarisha vijana hali ya kiuchumi kwa vijana hapa nchini.
Valentine Cherop. Yes.
Asante sana Valentine. Just sit. It's okay. Kwanza mimi nawakaribisha nyote, hamjambo? Mambo? Woza? Nyinyi mtanichanganya. Sasa huyu mrembo Valentine ameniuliza vile nilikuwa nafanya hiyo biashara pale kwenye railway crossing. Sio kila siku ambaye unapata mteja wa kununua kuku yako, na saa zingine inabidi unarudi nyumbani na ile kuku ulikuwa umekuja kuuza. Of course, kama hujapata bei ambayo inatoshana na ile kuku ulikuwa umelete, huwezi kuuza kwa bei ya hasara. Unarudi naye nyumbani, lakini you don't give up. Unaenda unajipanga tena, unatafuta another day yenye iko soko mzuri, unarudi tena, unalisha ile kuku yako vizuri, alafu unarudia kwa soko, kwa sababu biashara ni kujituma. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka na pesa yake kwa simu yake. Na ningependa kusema mambo mawili ya muhimu. Mimi kama kilomita 18 hivi kutoka hapa, nilikuwa mfanyabiashara hapo as a young person. Na kuku siku hiyo ilikuwa inauzwa kati ya 11 shillings and 15 shillings. Leo nafikiri imefika karibu 1000. Si namna hiyo? Lakini wakati huo tulikuwa na challenge kama hii ya kwamba kupata pesa ya kuendesha biashara hiyo ni kazi ngumu, na sio huwezi kukopa kwa bank, huwezi kukopa kwa jirani, kwa sababu sio watu wote wanaweza kukuamini. Mtu mdogo analipa interest ya 100, 200, 300%. That is the change we wanted to make. And that is why today, kwa hii mkutano, hakuna mtu hana account ya Hustler Fund. I can say that. Niulize, kuna mtu hapa kweli